Ni maombi yangu awepo mtu anayemjua Mungu. Na ikitokea familia hakuna mtu anayemjua Mungu, mtaanza kutoana kafara nyie kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe. Mdogo atamwahi mkubwa, mkubwa atamwahi mdogo. Mimi niliwahi kwenda kwenye usharika mmoja nikiwa mwinjilisti. Sasa nimehubiri, nimechoka kabisa. Mkutano wa injili ulikuwa unachosha miaka ile ya 90. Mchungaji wa usharika ule, mchungaji ameokoka, akaniambia, mwinjilisti, hautapumzika. Alafu kulikuwa ni mwezi wa 7 huko kwenye huo mkoa, kulikuwa ni wakati wa majira ya mvua. Kwa hiyo kuna baridi na kuna mvua na nimeshachoka. Ananiambia hautalala. Tuna msharika wangu ametolewa hospitalini, alikuwa mahututi huko KCMC, wamemtibu kwa muda mrefu, amekaa kwa muda mrefu, lakini sasa wamemrudisha nyumbani. Na amekuja anaomba huduma ya kichungaji ili afe salama. Nikamwambia mchungaji, rohoni nasema wachungaji hawa jamani. Nikamwambia mchungaji, kwani hatuwezi kwenda? Akasema ni leo leo. Nikamwambia asante mchungaji. Tukavaa mabuti pale, tukaanza kutafuta huko kwenye mamigomba, tukaenda kwenye hiyo familia. Tulipofika tumebeba na sakramenti ya meza ya Bwana. Tulipofika mchungaji akajitambulisha. Sasa huyo mgonjwa yuko chumbani, sisi tumeshukia sebuleni, lakini akiongea hakuna ceiling board, tunasikia. Ni wa kubeba na machela na mtu wa kubeba hayupo, lakini anaandaliwa ili tuingie chumbani. Akamwambia mchungaji, bora umekuja, naona kama nakufa na nini na nini na nini. Sasa tukaenda ndani. Tukapelekwa chumbani mahali alipolala hapo kwenye kitanda. Amevimba, yani najiuliza ni binadamu gani kama pipa, yani amevimba hivi. Sasa lakini anaongea. Nikamuuliza. Sasa mchungaji akasema, tunashukuru Mungu, tuna mkutano wa Injili unaendelea kwenye usharika. Mimi nilipoona alivyovimba hivi, amevimba kama pipa. Oi, nikasema niache. Nitaanzia wapi? Lakini mchungaji kama alinisikia rohoni, akaniambia, akanitambulisha, kuna mwinjilisti ametoka Dar es Salaam, mhubiri wa Injili, huu ni mkutano unaendelea, leo ni siku ya 5, siku ya 7, na atakuwa pamoja nasi. Nikasema alete baraka kwenye nyumba yako. Kabla ya mambo yote, kwanza karibu mgeni, karibu mwinjilisti uongee naye. Naanzia wapi? Nikamtazama, nikamwambia samahani. Roho wa Mungu akaniambia nimuulize, kabla ya wewe kuugua hivi, ni kitu gani ambacho umekifanya ili tunapokuombea kuwe na impact, lakini pia unapopokea sakramenti ya meza ya Bwana moyo wako uwe umepata nafasi. Sema mtoeni mke wangu nje na watoto. Tukawatoa nje ili atuambie. Miaka ya 90. Unajua alituambia nini? Akaniambia, mchungaji, kilichotufikisha hapa sisi ni uchawi. Nikamwambia kakuroga nani? Akaniambia sijui nimejiroga mwenyewe au tumerogana. Nikamuuliza ama umerogana nini kimetokea? Akaniambia kaka yangu, tumezaliwa wawili tu. Kaka yangu alikuwa ananiroga sana sana, kila amefunga miradi yangu, maisha yangu, nimefungwa kwenye mauchawi, kila siku ninapata mateso. Sasa na mimi nikaenda mahali, mwenyewe ananiambia sasa, si tuko na mchungaji? Kama na mimi nikaenda mahali kwenda kuchungulia. Lakini nilipochungulia nikakuta ni kaka yangu, roho ikaniuma sana. Na mimi nikachukua kitu nikaja nacho. Lakini tulipofika tukaitisha kikao cha ukoo kwamba tuapizane, mtu atakayeenda kinyume cha mwenzake basi tambiko na apizo limpate. Ananiambia tukaapizana, mchungaji, apizo baya la namna gani? Anaambia tulichimba kaburi kwenye shamba langu na shamba la kaka yangu hapa. Kwa hiyo nusu kaburi liko kwa kaka, nusu kaburi liko kwangu. Tukachimba kaburi, tukachinja mbuzi wawili, kila mtu akatoa mbuzi kwenye boma yake. Sikiliza hilo apizo. Tukaweka mafiga na sufuria kule kwenye kaburi, tukachemsha nyama.
Alafu tukashuka kule kaburini tukajiapiza mimi na kaka yangu kwamba atakaye mroga tena mwenzake. Unajua hizo ngoma zimepimana. Ndio nakwambia madhara ya kutokumjua Mungu hayo. Yaani wamepimana, ili ilikuwa ndio ya mwisho kwamba jamani sasa basi tumesharogana sana, basi tuishie hapa kwa leo. Yaani mchezo uishie hapa. Akasema atakaye kuja tena kumroga mwenzi, basi kaburi hili litakuwa nyumba yake na atazikwa katika maumivu makubwa. Kwa hiyo anasema wakamaliza kutoka kule kwenye kaburi na ile nyama wakala, wakapizana mle, lakini sufuria na mwiko na vitu vyote na mafiga na the rest, zile nyama, ile nyama haikuliwa na mtu mwingine, walikula wawili tu, na the rest wakafukia mle kwenye kaburi, na tumbo la mbuzi wale wawili wakafukia mle. Kwa hiyo akasema ikitokea mtu amemgeuka mwenzake atapooza, dalili zitaonyesha atapooza kuanzia hapa kwenda mpaka kwenye wayo wa mguu, lakini kichwa kitabakia. Wakafukia, wakawekeana agano na hizo dalili za kuvimba na vitu kama hivyo. Sasa kaka yake akaanzwa, akavimba, akafa. Sasa amebaki mdogo mtu, na yeye anaona anakufa, lakini anakufa bila kutubu kwa mchungaji. Kwa ametuita kwa ajili ya toba. Na akaeleza hayo, akasema sasa, nikamwambia sasa wewe kama huku kaka yako alirudiwa, alienda kweli, akaenda akarudiwa na akafa, wewe si haukwenda? Anambia hata nilikuja kwenda. Kwa hiyo huu ni mshahara wangu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo mchungaji, tumeapizana, lakini naomba Mungu anisamehe na naomba unipe chakula cha Bwana. Usiniombee kuishi kwa sababu sitaishi, kufa nitakufa tu. Kwa kuwa ni agano baya mno la kaburi, hatuwezi kurudi nyuma. Kaka yangu ameshakufa na mimi nitakufa tu. Kwa hiyo hata kule KCMC niambia mtakula hela zangu bure, nirudisheni nyumbani nikafe. Okay. Tukamwambia sawa. Tukamuongoza sala ya toba kwanza, tukamrudisha kundini. Alafu mchungaji akatoa sakramenti ya meza ya Bwana, tukamuombea. Tukamwambia Mungu wetu ni Mungu anayesamehe dhambi. Kwa kuwa umemjua Mungu utaishi. Akasema hata sio rahisi. Ushamwombeaga mgonjwa mbishi, ametenda dhambi mpaka anajua kufa sasa ni halali yangu. Kwa hiyo tukamwambia utaishi. Tukaondoka, karudi nyumbani, tukaendelea na mkutano, nikamaliza. Miezi mitatu baadaye, hajafa bado. Miezi mitatu baadaye ameparalyze. Uvimbe ule ukaanza kupungua, lakini si kwamba ana nafuu. Miezi mitatu baadaye kukatokea kiroboto kwenye kitanda chake, kwenye godoro. Kiroboto kikang'ata hapa kwenye uti wa mgongo. Nyi! Hakuwahi kusikia maumivu, lakini akasikia kwa mara ya kwanza. Mungu alipeleka daktari bingwa kiroboto. Mungu jamani, pigieni makofi yanayoeleweka. Sio lazima upelekwe India. Mungu akituma daktari kiroboto, sawa. Wachaga wa Marangu. Kiroboto kang'ata hapa kwenye uti wa hapa. Nye! Kisawa sawa, akashtuka. Kikang'ata tena. Anasema kusikia nasikia, lakini mkono nani atanisaidia kuondoa kiroboto? Kikang'ata tena. Anasema kikang'ata tena. Nyie hamjui viroboto, sasa mmekulia mjini. Wachache tunajua ambao ni library ya Afrika. Sisi ni mabaki wa Afrika bwana. Hebu punga mkono kama kuna mabaki ya Wako wapi wanaojua kiroboto na kinavyong'ata vibaya? Wachache ndio mabaki ya Afrika sisi. Ninyi mnajua viroboto mtavijulia wapi? Mkulia Masaki, Michael Chen. Siku hizi Michael Chen haitwi tena Michael Chen, inaitwa Michael China. Shauri yenu.
Halo? Kiroboto kikang'ata tena. Akasema, akaita mke wake mara ya kwanza aje amsaidie. Mke wake alikuwa mbali, hakuja. Akaita mara ya pili, hakuja. Mara ya tatu yani akang'atwa tena vibaya mno. Akasema ningekuwa na mkono Mungu kama zamani ningejikuna mwenyewe, lakini siwezi. Akang'atwa tena, akainua mkono huo ukaenda. Akaona akapiga yowe. Mke wake alikuwa huko kwenye shamba huko mtoni huko anatafuta chakula cha ng'ombe. Akapiga yowe. Akapiga yowe ya pili, akapiga ya tatu. Akaona ameketi, akaona anaondoka, akasimama, akatembea, akapiga yowe zaidi. Sasa majirani kwa kuwa wanajua nyumba ile ina mgonjwa na tayari yowe imeshapigwa kavu ya kiume, na mke wake amesikia kule, mke wake akaamini kuna mtoto, kuna jirani mwanaume amekuja amekuta ngoma azaitie mgima mgima wasambaa wanasema, au marehemu ameitwa. Yule kule mama ye, na alikuwa na sauti, piga yowe inayoeleweka. Mama anapiga yowe na mume wake anaongezea yowe huku ndani. Mume wangu umeniacha, umeniacha. Hivyo anapiga mayowe, anakusanya migomba huko, anakusanya masago, yowe ya kutosha. Majirani wakapokea yowe. Mgonjwa sasa ameondoka kule ndani kitandani, amejisogeza, amepiga yowe na ile furaha anavyoona anatembea, mwisho amezimia kwa furaha. Na ameenda kuzimia kwenye mgomba, kwenye shina la mgomba. Hapo ndipo ngoma imeenda kuzimikia, imepumzika kwanza. Haja rest in peace, ila tu ame relax in heaven. Ay. Wakapiga yowe, kijiji kizima wakakutanika sasa. Unajua yowe zinapigiwaga nje. Wamepiga yowe, wamejivurunda, wamejivuruga, watoto wamelia. Alafu sasa wakaingia ndani, marehemu hayupo kitandani. Angalia marehemu chini ya uvungu hayupo. Angalia marehemu hapa. Yowe ya pili ikaanza, hayupo, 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 ameibiwa. Alafu kelele zilivyozidi, marehemu akapata ufahamu. Akazinduka, akainuka, akasema yeleui. Wale wewe kuanzia mke wake alipotimua mbio, hutaamini kama alikuwa anamlilia marehemu. Jamani msikimbie, asema hapana, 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 wote wote wote. Hao watu wote wametimua mbio, wote wametawanyika within a second. Kwa nini? Marehemu yuko hai. Kukawa na kibarua cha kuita, bahati nzuri kelele zile na mchungaji akaja akaombewa. Yule jamaa mpaka kesho ni mzima, hajambo kwa Bwana. Haya ni madhara tu katika kumjua Bwana kunaleta wokovu katika nyumba na katika familia. Na tangu wakati ule akasema mimi na ushirikina basi, na ameishi even today, anaishi na watoto wake wameona baba yao akiwa anaishi. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya.